Kweli tumefungwa goli 4, lakini ukiangalia mchezo jinsi ulivyokuwa, Simba wana uwekezaji mzuri wenzetu. Sisi leo tulikuwa na wachezaji ukiangalia ni wazawa watupu. Tunao wachezaji wetu wengine ambao wangekuwa pamoja na hawa kwa sababu tulisha train vizuri na tulikuwa na mifumo yetu na kila kitu kilikuwa kimeshakaa sawa na tulikuwa tuna first 11 ambayo tunaitegemea kabisa. Haikuweza kuparticipate leo baadhi ya wachezaji kwa sababu wamekosa kidogo vibali ambavyo vinashughulikiwa, nadhani katika mechi ijayo na kuendelea watakuwepo hapo. Kwa hiyo ile hali ya kuingiza maingizo mapya katika ile timu ya first 11, kuna baadhi ya sehemu walikuwa kidogo wengine wanachelewa kuyatekeleza yale majukumu tuliokuwa tumepeana. Katika kikao cha asubuhi wakati tunapeana maelekezo ya game, tulipeana maelekezo, lakini kuna sehemu kuna wachezaji walikuwa kidogo wanajisahau, tumejaribu kuwakumbusha, lakini naona haikuwa bado haijakaa vizuri kwetu. Kwa hiyo nikiangalia upande wa fiziki, nikiangalia upande wa quality, wenzetu wametuzidi kwenye quality, lakini tunajipanga tena, tutafanyia mazoezi sehemu ambayo tulikuwa leo wamekosea, waliokosea tutawasaidia wakae vizuri, na wale ambao watakuja kujiunga na timu, basi timu yetu iende kacheze kama jinsi ambavyo tulikuwa tumefanyia mazoezi katika kiwanja chetu cha maandalizi.
Wapinzani wako walikuzidi wapi hasa leo?
Kama nilivyozungumza kwamba wenzetu wana uwekezaji ambao una quality. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu ambazo mchezaji mmoja mmoja anatakiwa aweze kuamua kwamba situation hii, pamoja na kwamba mwalimu amenieleza hivi, hapa naweza nika improvise nikatengeneza kitu ambacho kikatoa timu katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Lakini sasa utakuta kuna wakati sehemu nyingine mchezaji anaona kabisa ni sehemu ambayo sio ya kucheza karibu, anaweka pasi ya karibu, mara imenasa na vitu kama vile. Tumejaribu kuwaeleza eleza, lakini hatuwalaumu. Hawa wapo katika kufundishwa. Kwa hiyo kama kuna sehemu wamekosea, wale waliokosea tutawarekebisha, watakaa vizuri na wenyewe siku nyingine wakipata nafasi kama hii ya kuanza first 11, nadhani watacheza vizuri zaidi.
Asante mwalimu, asante. Asante.